Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete leo amemnadi mgombea wa urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli kwa kumuelezea kuwa ni mtu makini, msafi na asiyeshindwa. Akizungumza na wazee, makada na wanachama wa chama hicho kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam, Dr. Kikwete anasema.
Napenda kuhakikishia kuwa Chama cha Mapinduzi kina mgombea mzuri, tena mzuri sana. Ni mzuri kwa kila hali. Kama ni katika mpira, tunasema idara zote zimekamilika, mbele, katikati na nyuma.
Aidha, Rais Kikwete ameusifu uteuzi wa mgombea huyo na kusema kuwa hauna madoa na kwamba umeweka bayana kuwa fedha si kitu ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Uteuzi wa Magufuli umekipa chama chetu sifa moja kubwa mbili. Kwanza, kwamba ujivuni wa hela si mali kitu. Utawalipa wachache kwa tamaa zao na wengine kwa njaa zao, lakini hutakinunua chama chote. Na ndio hilo nataka kuambia, watawalipa wachache, lakini hawatawanunua Watanzania wote na wataamua.
Akiwahutubia wazee, makada na wanachama wa chama hicho, Dr. Magufuli ametoa wito kwa wanachama hao kuvunja makundi baada ya kumalizika kwa mchakato mzima wa kuwapata viongozi watakaokiwakilisha chama hicho kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba, kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge na urais.
Kura za maoni zimekwisha malizika, kura za ubunge zimekwisha malizika, kura za urais zimekwisha malizika, ambazo za udiwani zimekwisha malizika katika maeneo yetu ndani ya chama. Sasa jukumu letu kubwa tulionalo ni kuhakikisha tunafanya kampeni nyumba kwa nyumba, kibanda kwa kibanda, shuka kwa shuka, uvungu kwa uvungu, mpaka tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinashinda.
Aidha, Dr. Magufuli amewathibitishia wanachama wa chama hicho kuwa yeye na mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan wanatosha kuiongoza Tanzania.
Lakini niwathibitishie, mimi ninatosha na ninatosha kweli kweli. Mbele ninatosha, nyuma ninatosha, mgongoni ninatosha, kila mahali ninatosha, na ninatosha pamoja na Mheshimiwa Samia na wale wabunge ambao wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi na waheshimiwa madiwani, ili tuweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo ya kweli Watanzania wote.
Mgombea mwenza Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuwashukuru wanachama wa Dar es Salaam kwa kuhudhuria kwa wingi kwenye mkutano huo, alikuwa na haya ya kueleza.
Nataka niseme kidogo tu. Ndugu zangu, mimi ni mama mwenye watoto wanne. Matatizo yaliyoko Lebanon nayafahamu. Kukosa maji nyumbani ukiwa na watoto na baba nafahamu. Ukikatika umeme nyumbani najua matatizo yaliyopo. Watoto wakikosa elimu najua matatizo yake. Nataka niwaombe, ikifika tarehe 25 Oktoba, fanyeni kazi yenu, kazi ya kuiweka CCM kwenye madaraka, maeneo ya maendeleo ya jamii kwa wanawake, watoto wetu, vijana na kina baba tunaowapenda sana, niachie mimi.
Peter Edson, Mwananchi Digital.